Aliyegeuka kuwa adui wa Yesu. Anafunga safari, anaenda kukaa na Wayahudi, wanapanga mbinu za kumuua Yesu. Yule yule aliyebeba mkoba wa Yesu, aliyebeba fedha, anainuka kuwa adui wa Yesu ambaye amemchagua. Kwa hiyo isikupe shida ukasema kwamba huyu nimemsaidia mimi, haiwezekani kuwa adui yangu. Wanadamu wanabadilika, wanadamu wanageuka. Usijidanganye kwamba huyu huyu niliyemsaidia, niliyemvusha, ninayempenda, haiwezekani kuwa adui yangu. Yule yule unayempenda, yule yule uliyemvusha, yule yule uliyemsaidia, ndio kuna uwezekano mkubwa wa kuwa adui yako. Kwa nini? Kwa sababu ulimweka karibu, akakujua vizuri. Wale wanaokujua vizuri ndio wale maadui zako hatari. Ni heri leo ujifunze kukaa na watu, weka utu mbali. Tunasalimiana sawa, tunasaidiana sawa, lakini ya ndani yako asiyajue. Ukimruhusu ngulumbili kujua ya ndani yote ya kwako, atageuka kuwa adui yako. Yesu Kristo alimweka karibu nani? Yuda. Karibu. Yuda akamsaliti. Yuda akamuuza kwa vipande vya fedha.